Mheshimiwa Madiwani, hapo kuna changamoto. Baadhi ya makandarasi, nianzie kipengele cha namba 2, makandarasi kutotekeleza kukamilisha miradi kwa wakati. Meneja anaweza kawa na jambo jema. Hata kwetu tulikaa na meneja na mbunge na waheshimiwa madiwani, tukatoa kero yetu, tukaonyesha wale makandarasi. Lakini leo tunapozungumza, makandarasi tangu mwaka jana kwenye barabara zetu zilikuwa zimetengewa bajeti ya mwaka 2021 na 22 hawajawahi kufika. Alafu vile vile, waheshimiwa madiwani, tupase sauti kwa kutumia sauti hii kwamba leo makandarasi wanatoka mkoani, TARURA ya mkoa inashusha kuja mkoa, kuja kwenye wilaya, na wilayani hapa TARURA manager ni kusimamia, amekabidhiwa. Lakini sasa tuombe serikali ishushe hata makandarasi hao, wao wanajulikana makandarasi gani wanaopewa kazi zetu. Leo hii huyu mtu ameletewa watu, na mimi hapa ningeanza kulaumu, lakini ukiangalia hata kanuni za au ukiangalia bylaw za TARURA, wale watu wote makandarasi wote wanatoka mkoani. Sasa sisi tushauri serikali kwamba hawa makandarasi basi wao wanaitishwa kutoka wilayani, na baada ya wilayani hapa kwa kweli wanaweza kutoka watu bora, lakini wale watu wanaomba kazi kule wanaomba kazi vizuri, kumbe hawana vifaa, na ndio changamoto inaonekana. Au ndio uongo, Mheshimiwa Diwani? Kwa hiyo hili kuna jambo linalotendeka ambalo leo hii tunaweza kumhukumu meneja wa TARURA wa wilaya, lakini ukiangalia hapo, ukimpigia simu ukimuuliza, mimi mwaka tarehe ngapi DC aliweka wengine ndani, makandarasi baadhi ya watu waliwekwa ndani kwenye kata yangu, lakini mpaka leo tunazungumza huyu mtu bado hajafika, lakini huyo mtu ameshika miradi mingi kwenye baadhi ya kata zetu. Ukiangalia kwa Mheshimiwa Marigini, ukiangalia kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Bosco ameshika ni mtu mmoja. Sasa leo ukienda kule kwa Mheshimiwa Susuni ameshika, lakini kwangu mbona anashika karibu na mwaka umeisha. Sasa mimi ili jambo tuliangalie kama serikali iangalie ili kuwapa hao watu meno ili iweze kuweza kufanya kazi.
Lakini ukienda pale ni kituko, yani barabara ile, yani sijui nitahitaji. Yani mawe yamesimama, magari hayapiti pale sasa hivi, na ni barabara moja muhimu sana kwenye kata hiyo, mheshimiwa mwenyekiti. Yani sitendewi haki kabisa kwenye hii bajeti. Lakini kwa nini waje pale afu wasiwasiliane na viongozi? Kama diwani yupo, hayupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, WDC nzima ipo, wasirikiane. Lakini pia wanapolima wakafikia mahala wakaondoka, ni kwa nini sasa wasiite WDC wakajiridhishe wote wakasema hapa ndio tulipoishia? Kwa hiyo hili swala, mwenyekiti, tunaomba sana halmashauri yetu, sisi ndio wasemaji wa jamii na sisi ndio wabunge wa halmashauri, hatutendewi haki kabisa. Kwa hiyo meneja wa TARURA, kata yangu ya Nyarokoba ina kilio. Nafikiri kati ya kata 26 Tarime vijijini naweza nikawa naongoza kwa kuwa na barabara mbovu, na hili nimelisema mara nyingi sana. Kwa hiyo sitendewi haki, na hapa naona kwamba bajeti hii ya barabara, lakini pia hii bajeti inapotengwa, tunaomba itengwe kikata, isio wanaandika viandishi sijui Mriba sijui Nyarokoba Genkuru sijui nini, itengwe kikata ili diwani anaposimama anataja mradi wa barabara ajue anataja barabara yake, sio Genkuru Mriba sijui Kona Nne sijui Nyantare sijui Kibaso. Sisi nyie kama wataalamu naelewa hivyo, sisi hatuelewi hivyo. Vinginevyo basi tupitishiwe semina ili tuelewe. Kwa hiyo kilio changu pale ni kikubwa. Fedha ilitengwa zaidi ya milioni sijui milioni bilioni 1 na milioni 500 na kitu hapa, lakini haipo. Kwa hiyo naomba sana, sijaona kwa kweli kama tumetendewa haki sisi madiwani.
Kwenye eneo hili la wakala wa barabara TARURA. Kwenye kata yangu ya Binagi ninayo barabara ambayo ilitengewa fedha za tozo shilingi milioni 80, barabara inayotoka Nyamwigura Ruhata Nyamesocho. Yapata mwaka sasa na sehemu hiyo barabara Haijalimwa, na mimi mwenyewe nimeshafika mara kadhaa ofisini nikifuatilia hiyo barabara. Injinia akanieleza kwamba kwenye mwezi wa 6 wataanza kulima. Mpaka leo hiyo barabara sijaona mkandarasi analima. Ni lini sasa hiyo barabara italimwa? Na bajeti nyingine tumeianza au fedha hizo zimetumika sehemu nyingine? La pili, ninayo barabara ya kutoka Magoma Kibaoni kwenda Soroneta kilomita 1 na pointi kidogo, nayo nilikwisha kuipeleka. Akasema hiyo barabara nayo iko kwenye bajeti. Ni lini hiyo barabara italimwa ili wananchi wangu waweze kupita? Ya mwisho ni barabara ya Nyasalicho Seng'ensa.